Wacheka kabla ni mazuri. Bichao kwanza alijua ni peremende akakila.
Usifanye masihara.
Sasa
Sasa Sefu, ukarimu wako na ukaribu vile vile wa wakati huo wa almarhumu Alhaji Amri Athmani almaarufu Mzee Majuto, ukaribu wako una udugu.
Majuto. Mzee marehemu Majuto alisoma na kaka yetu Firstborn.
Mm. Mm.
Nafikiri na Tanga ni ndogo, kwa hiyo ehe.
Tanga nkujuana, ndio.
Sasa ilipokuja kutokea yeye ni mchekeshaji, na mimi pia naona hivi kwa sababu nacheka cheka sana, kwa sababu nimekaa sana mzee Majuto, Mungu amrehemu.
Amini ya Rabbi.
Umeona eh?
Eh.
Kwa hiyo nilikuwa kuna mahali fulani nilikuwa namchukua chukua, sio hatuna undugu lakini ule ukaribu wetu wa Tanga waweza lala nyumba yoyote, ndio tulivyolelewa.
Mm, mm, mm. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa tukifunga magunia ile tukifanya taarabu zetu, tunamchukua mzee Majuto anakuja kuchekesha kidogo. Ikaja ikatokea mwaka 2000 nilitaka kuua bendi, mimi kuvunja bendi kabisa, nirudi zangu Marekani.
Mm.
Lakini naona pia Mungu mwenye kazuia.
Sababu gani?
Nikapata mtu Marekani, nani Omani, ilikuwa imebakia kama wiki mbili kufikia mwezi wa Ramadhani.
Mm. Mm. Mm.
Yule bwana anambia, piga ua, sikukuu ya Idi lazima bendi yako ije ipige Omani.
Mm. Wakati huo unataka kuvunja.
Nishavunja.
Mm?
Nishaivunja, nikawachukua wale ambao naona watu wangu wao sio wangu, nikawakabidhi vyombo, naambia mtaendesha maisha, mimi narudi Marekani.
Mm.
Lakini yule bwana kaning'ang'ania, anambia sisikii lolote, yani huniambii chochote.
Mm, mm, mm.
Tena nitafutie mzee nani?
Mm.
Mzee Small na bi nani, Bi Chau, uje nao.
Mm. Mm, mm.
Sasa mzee Small pia ameshatangulia mbele yake.
Amin. Ya.
Yeah. Mzee Small kidogo alikuwa na kubanwa banwa kwake fulani.
Mm, mm, mm.
Nikamweleza yule bwana, akanambia bwana nitafutie mzee Majuto. Wakati huo mzee Majuto kisharudi Tanga kama mganga wa kienyeji. Unaona?
Panda shuka za maisha.
Nikamtumia rafiki yangu mmoja anaitwa Hassan Msuo, akanitafutia yule bwana yuko Mnyanjani huko, watu wa Tanga wanakujua.
Mm. Ndio, ndio.
Haya, tukaongea naye na simu, akanambia bwana hivi na hivi, mimi sina hata pasipoti yenyewe sijui nimeiweka wapi. Toba rabi. Namwambia Hassan Msuo, hiyo pasipoti ichukue hivyo hivyo ilete, ipaitie ndani ya Raha Leo, njoo nayo.
Ije Dar es Salaam hivyo.
Bichau hana pasipoti, nikamwambia tutatengeneza.
Mm.
Kwa hiyo haikuchukua muda, na vile ni jina la usanii, nafikiri uhamiaji wanamjua babu ni na Babloom Kisauji ni nani.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo haikuwa na ugumu kiasi hicho. Mzee Majuto maarufu, Bichau maarufu.
Mm.
Wasanii wangu wengi walikuwa na pasipoti. Kwa hiyo tukaungana nao tukaenda zetu Oman.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huo ndio ukaribu wangu wa mimi na mzee Majuto, lakini vituko vyake vya kuanzia ndani ya ndege mpaka tuarudi naona ataka kipindi kingine.
Walijuta. Ndio mara yake ya kwanza hivyo.
Haraka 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 kwanza Bichau nimekaa naye siti moja.
Mm. Mm.
Fatuma Kisauji unamkumbuka dadangu.
Ehe, ehe.
Sasa ile ndege ina row tatu.
Ndio.
Sisi tumekaa, Bichau kaka dirishani, mimi nimekaa hapa.
Mm.
Row hapa ile ya nyuma kabisa.
Mm.
Namuona Fatuma Kisauji dadangu kakaa kule pia marehemu.
Mm. Mungu amrehemu.
Sasa ile amesema ndege linakwenda sasa, tunataka kwenda kunini kushaka kuruka sio hivi na hivi, likenda likakaa kata. Dadangu Fatuma Kisauji nakumbuka alikuwa na kiji handbag kijidogo hivi cha pinki kakieka hapa kwenye paja. Umeona? Sasa ile wakati ndege inatoka toka kwenda kutafuta spidi kule, simwaletewa vile vitambaa fulani kidogo vidogo vidogo vile vya kujifuta jasho jasho nini.
Eh. Eh, eh.
Wacheka kabla ni mazuri. Bichau kwanza alijua ni peremende akakila.
Usifanye masihara.
Sasa no, ni vitu ambavyo vimetokea, hata mimi ningekuwa sijui si ningekila. Chanukia tu.
Mm, mm.
Sasa ile ndege ndo inashika chini vipapo itakaile ile speed inaanza.
Mm.
Sijui dadangu Fatuma Kisauji kile kipochi alikifungua saa ngapi, namuona na tasbih tu, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasul.
Alichoto. Aje dondoka.
Mdogo wangu isharuka, namwambia bado ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu. Miguu haishiki.
Woga. Woga.
Haki ya Mungu. Haki. Kuna vitu, kulikuwa na vituko vingi sana. Kwa hiyo kuna siku nyingine nitakuja kuvielezea tukiitwa tena, lakini Mungu awarehemu wote maskini.
Maskini. Inshallah, inshallah. Amini ya Rabbi. Da, haya.
Kwa hiyo ndio.